Ni mwaka 2022 na 13, whatever the case. Sasa kwa kuwa ilikuwa ni ramani ya utambuzi na ramani imekuwa printed. Sasa huwezi jua kama wakati huo inatengenezwa utambuzi alikuwepo ama amekuja kuongezeka. Ndio maana nataka hii wizara iwe na mfumo, iki mtu afanye kazi kwenye mfumo. Maana kutoka kwenye mfumo kwenye kuprint unaweza kuongeza vitu vingine. Kwa kesho saa 10 kila mtu awepo, Daudi awepo, na asipokuwepo maana yake anataka mimi tufanye kesi upande mmoja. Sababu leo nikifanya kesi upande mmoja yeye hana taarifa za mahudhurio. Kwa Daudi kesho awepo, aje na aliyemuuzia na zile karatasi zake za mauziano wakati huo. Mwenyekiti wa mtaa hapa nimeambiwa yupo, kama kuna mwenyekiti wa mtaa wa zamani awepo, kama kuna mwenyekiti wa kijiji zamani naye awepo, tuje tuamue hili jambo. Sababu nataka niamue kwa haki, ikiwa mtu apate haki yake.
Haya ni maeneo jinsi ambavyo tulivyokuwa. Sasa ilipopimwa ikatoka hivi, ikaonekana tumeingiliana. Sawa. Sasa ikabidi sasa tukae tukubaliane kwamba nana mwachie nani na mwachie nani, na mabarabara haya sasa tukaleta public access, tukakubaliana, kila mtu akasema alotaka matumizi yake. Sawa. Hapa Kamani viwanja vyake hivi hapa, mimi na hai la Kamani na chama chako na hivi hapa, na wengine wote walikuwa hapa.
Thomas Kamani ni mmiliki wa hili eneo, lakini baadaye mimi nilikuja kupata matatizo ya kiafya na hivyo nilikuja kupimisha viwanja kama 42 hivi. Sasa wakati wa kuendeleza, bwana mdogo na watoto wangu wakaanza kuliendeleza. Sasa wakati wa kuliendeleza, wakati wanaweka ule uzio, tukapata malalamiko kwamba tumeingilia eneo la mtu mwingine. Sasa ndio nikaja kujiuliza, mbona ni eneo langu lote, kuna nani hapa? Nikaja kugundua kwamba kuna viwanja viwili sikuwa nimemilikishwa, ila vimemilikishwa kwa watu wengine. Ndio mgogoro wetu umeanzia hapo.
Awali akizungumza na watumishi wa wizara hiyo wa mkoa wa Mwanza, Jerry amesema hatavumilia watumishi ambao sio waadilifu. Huyu hapa Jerry Silaa ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ukonga akitoa maagizo ya serikali.
Na nimewaomba viongozi wote wa serikali, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge pale bungeni walikuwa wakilalamikia, kila mbunge sasa, mimi afisa wangu amekaa sana, anafanya vitu vya ajabu, naomba muondoshe. Namuuliza nimuondoshe nimpeleke wapi? Hebu nitajie sehemu ya Tanzania ambayo naamini mtu ambaye anaharibu kwenye jimbo lako, mimi nimchukue nimpeleke. Sasa kauli ambayo nilikuwa nikiwapa na nawapa hapa viongozi watafikisha mkuu wa mkoa, nimeshamwelekeza katibu mkuu. Ziko hamisho nyingi sana nimesimamisha. Sasa mwache hapo hapo. Mimi nitamkuta hapo hapo. Na nimewaambia msiniandalie matatizo 10, maana hata muda sina. Tatizo moja ambalo nikilisoma nakuta kabisa kwamba afisa ulimilikisha kiwanja cha mtu mwingine, hali ukikosa nyaraka zinazomshawishi wewe kwa taaluma yako kummilikisha, hatutoweza kuvumiliana. Tutahakikisha kwa muda tutahudumu kwenye wizara hii, wizara hii itahama kutoka kwa wizara inayolalamikiwa kwenda kwenye wizara ambayo inaweza ikawa kimbilio kwa wananchi.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri. Tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Eda Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.